My name is Felix Kiplagat Maiyo, Deputy Governor, Baringo County. And today we are pleased to be joined by our worthy partners, that is the Dandelion Africa. Dandelion are here today to support us on issues of health. And we are privileged, or we are lucky as the Baringo County, to receive a tricycle ambulance, which is being donated to Tangulbei facility. And this has come from an initiative from one old man who is called Mr. Nakupir, who requested for support while Dandelion were in their field activities at Tiaty, and they requested for a tricycle ambulance. And the benefit for this tricycle ambulance is it's able to go through narrow areas and also go through challenging terrains, and it's able to assist us in terms of rapid response and also handle issues of emergencies that could be arising from those areas of Tiaty or the Tiaty East. Secondly, let me thank Dandelion Africa, because last time they were here when we had a discussion, we made a request to support us in terms of commodity packages. And we are lucky today because some of the donations they have given us is medical support, that's pharmaceutical support and non-farm support today here to the Baringo County. And this is mainly going to about around 5 facilities in Tiaty. And the main purpose for this is to support us in operationalization of new facilities. As you are aware, our county, we've constructed quite a number of facilities. And one of our key objectives as we go forward is to ensure that these facilities become operational. And in Baringo County, for this financial year, we've been able to operationalize 9 new facilities in this financial year, and going forward to the next financial year, we are looking forward to operationalizing more facilities so that it can provide the service or health services to the people of Baringo County.
Jina langu ni Wendo Sahar, mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Dandelion Africa. Tumekuwa tukifanya kazi Baringo County kwa miaka 10 wakati huu, na mara kwa mara tumekuwa tukienda upande wa Tiaty, na tunajua sisi wote Tiaty iko na changamoto tofauti tofauti, na Tiaty pia inachangia mara nyingi wamama na watoto ambao wanakufa wakati wamama wanajifungua ama watoto wadogo kwa sababu ya what we call maybe neonatal sepsis. Na kulingana na vile Deputy Governor amesema, mzee mmoja ambaye ni healthcare provider, Mr. Nakupir, akasema mnaweza jizindua kitu innovation, kama kitu kama tuktuk ama motorbike ya kubeba wamama. Na for sure kama organization ambayo inajulikana kwa innovation, tukaenda na tukajenga tuktuk ambulance ambayo tunaita tri ambulance ambayo inaweza ingia mahali popote. Tumeijaribu kule Mogotio kwa muda mchache na tumeona inafanya kazi, imesupport wamama hadi delivery, na leo tutaweza kuona vile inaweza support communities ambazo zinaishi mbali na hospitali, kwa sababu nadhani nia ya hii county ya Diversity 030 ni kuensure kila mama na kila mtoto hafariki, kila mama na kila mtoto ananawiri, na hiyo ndio imetuleta hapa leo. Lastly, kwa sababu tuna support both Tiaty West na Tiaty East. Tiaty West iko na facilities ambazo hazifanyi kazi. Lengo letu ni kuhakikisha facilities zote ambazo zimefungwa zifunguliwe, hata kama ni kwa kuleta partners wengine including Transwide na ambao wamechangia sana kwa kununua haya madawa kutusaidia sisi na kila mtu ambaye amehusika kuhakikisha leo hii siku imefanyika.